Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala. Waheshimiwa viongozi, meza kuu tukiongozwa na Alhaji Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke, tukushukuruni sana kunipa fursa hii nami niseme neno. Wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, tupo kwenye hafla ya kufurahi pamoja na ndugu zetu haswa waliopoteza wazazi wao. Ili uione thamani ya yatima, tazama umuhimu wa baba katika nyumba, tazama umuhimu wa mama katika nyumba, tazama namna wanavyopambana kulea, tazama wanavyopambana kwenye majukumu. Hata wewe ukijipima kwenye hilo, leo hauna hiyo ngao, hauna hiyo nguzo, hauna huyo muhimili wa maisha yako ya kila siku. Piga picha kwenye jambo hilo. Anabisha hodi Israeli nyumbani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo mtume anashughulishwa na maradhi. Wa kwanza kumuona Israeli katika umbo la kibinadamu alikuwa mwanaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abi Fatima. Nabii anainua shingo, anamuona ni Israeli yuko mlangoni. Akamuuliza Fatima binti yake, umemfahamu huyu anaibisha hodi, umemjua? Akasema namuona ni Mwarabu tu wa kawaida kama Waarabu wengine. Mtume akamwambia hapana, huwa hadhamu ladhati wa mufariqu jamaati wa ma'mar alqubur. Huyo unaimuona ndiye anayesababisha uwepo wa makaburi. Huyo unaimuona ndiye anayesababisha uyatima. Huyo unaimuona ndiye anayesababisha upweke. Hivyo unavyomuona kaja kunichukua mimi, wewe mwanangu ubaki yatima, ubaki bila ya baba. Fa amma alyatima fala taqhar, fa amma alyatima fala taqhar. Yatima mtazame kwa jicho la huruma sana, mtazame kwa jicho la ukaribu sana. Kwa kukosa nguzo mbili anaweza akachupa mipaka na kufanya lolote popote la kumkufuru Allah. Kwa kukosa nguzo mbili mwanadamu yeyote anaweza akachupa mipaka na kuingia kwenye mambo hatarishi ya kuvuruga chochote. Mzazi ni nguzo kwenye familia. Kukosekana kwa watu hao ndiyo sababu ya kupatikana fasiri ya mtu anaitwa yatima, au it'amun fi yaumin dhi masghaba yatiman dha maqraba. Watu wa namna hii sheria imetutaka na kutuhimiza sana tuwe nao karibu sana, tuwe nao karibu sana kwa kuwapa faraja na kuwafanyia tasnia ya ile hali ya kuondokewa na wahimili wao, wahanga wao, wasimamizi wao, sisi tukawe badala kwao. Ameyafanya hayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watoto tofauti tofauti kwenye siku za Idi, kuwa nao karibu, kuwapa faraja, kuwa nao karibu, kuwaondoshea majonzi, kuwa nao karibu, kuwalisha chakula kizuri, kuwavisha mavazi mazuri, kucheza nao, kukaa nao, kuongea nao. Ni jambo zuri sana, linatengeneza taswira nzuri kwa mtoto yule aliyepoteza wazazi, na wewe ukawa sehemu ya faraja kwake, unamwondolea ule msongo wa mawazo alionao kwenye kichwa. Tukithirishe jambo hili, tuzidishe jambo hili, ni jambo zuri na lisiishii kwenye majumba, twende mpaka mtaani tukawatafute watoto wa mtaani, namna wanavyopata ugumu wa maisha kule, tuwatoe kule, tuwasogeze karibu. Lengo ni kuhakikisha tunayaenzi yale mazuri kupitia watoto mayatima yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.